Kwa majina yangu naitwa Perpetua Paskali, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mwatulole. Nilikuwa ofisini kwa majukumu ya kikazi, maana mwenyekiti hakuwepo. Lakini muda kitambo nikapigiwa simu na mwenyekiti, kuna tukio la mtoto kutupwa. Sikuchukua muda nikafika katika eneo la tukio, nikakuta mtoto yule ametupwa. Ni kitendo kinachosikitisha sana, kinaumiza sana. Ni ujauzito ulikuwa kama sio miezi 5, 6 hivi, maana ni kiumbe kabisa, ni mtoto kabisa ambaye hata jinsia yake inasomeka ni mtoto wa aina gani. Nikiwa kama mzazi, kama mama ambaye ninajua uchungu wa mtoto, ninayeingia leba na kuzaa mtoto na maumivu ya uchungu ninaujua, nimeumia sana.
Mimi naitwa Hosea Odanga, ni MG wa Shilabela. Na maana niko katika matembezi yangu nimecheki halaiki ya watu wamerundikana. Kabidi na mimi nifike kushuhudia tukio kwamba kuna nini hapa, mbona naona raia wengi. Nimefika kwa kweli nimekuta hiki kiumbe kimechowekwa mazingira haya. Ukweli nimeumia na wala sikulizika na hili swala. Na hii yote kwa elekezi kamili, ndio maana unakuta watu wengi unakuta wanakuwa wanaweka kabisa msisitizo kwamba kila balozi ajue watu wake. Hii ni ile ni kwamba mtu analala leo, kesho anaondoka. Kwa hiyo hata kumuishia tu mtu kwamba yule alikuwa na ujauzito wa aina hiyo, tumfuatilie kumpeleleza inashindikana, kwa sababu unakuta kaya nyingi hawajuani. Kimuuliza mtu namjua balozi wako, mimi simjui, kwa sababu anaamka asubuhi anarudi usiku. Kwa hiyo ina maana hili swala linaleta changamoto ya kumpata mtu ambaye ni mtuhumiwa. Lakini kwa hili swala kina mama, msilichukulie mzaa, hili swala ni gumu, endapo kibainika aisee, sheria zitapata mkondo, utaumia sana kwa sababu ni uzalishaji mkubwa.
Kwa jina naitwa Ashura Musa. Nimesikitishwa na tukio hili lililotokea mtaani kwetu. Limeniuma sana kama mimi mwanamke. Wakina mama tunateseka sana katika kulea watoto wetu. Lakini kama hauna roho ya unyama kama alichokifanya huyu mama, huwezi kukifanya. Mimi kama mimi limeniuma sana na nimesikitika sana kulifanya hili tukio.